Yes, habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sana Mpenja TV. Langu jina ni Alwatan Abdulaziz. Kazi yetu ni kukujuza yale ambayo yanajiri kimichezo bwana. Bernard Morrison BM3 ama siku hizi huvaa jezi inayoandikwa Efua Morrison. Huu ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye kesi yake imekuwa ikisakata hivi vichwa vya habari katika vyombo vya habari vingi kabisa hapa nchini mara baada ya kusimamishwa na timu yake kwa kosa la kinidhamu. Habari kutoka Simba Sports Club zimeweza kuripoti kuwa Morrison amerejea kikosini, amesamehewa. Kiungo wa klabu ya Simba Bernard Morrison ameruhusiwa kurejea kikosini leo hii tarehe 14, siku ya Malavidavi, siku ya Valentine Day, yani ni Valentine. Watu wakiwa wamevaa rangi nyekundu tu, basi Morrison naye amewasha taa yake nyekundu kabisa kuweza kurejea katika timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza kesi yake ya utovu wa nidhamu iliyokuwa ikimkabili. Bernard Morrison aliomba radhi kwa uongozi na benchi la ufundi na mapema leo alifika katika ofisi za klabu na kuzungumza na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, ambayo ilitakiwa Morrison aongee kwanza na Barbara hapo awali mara baada ya kuwa na kesi ya utovu wa nidhamu kwamba kutoroka kambini mara kwa mara pasi na kuaga, lakini kesi nyingine za kinidhamu basi Bernard Morrison alitakiwa kuonana na CEO Barbara Gonzalez, na hapo ndipo Bernard akaamua kuonana naye CEO huyo leo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Morrison ameomba radhi na amekutana na Barbara Gonzalez na amezungumza pia yameisha. Pia Bernard Morrison ameahidi kutorudia makosa yake na leo amefanya mazoezi na wenzake Bunju Arena ama Bunju Complex hapa Dar es Salaam, na baada ya kusamehewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Morrison is back. Can you imagine kwamba huku kuna Bernard Morrison, kule kuna Pape Ousmane Sakho, kule kuna Peter Banda. Hiyo ndo Simba Sports Club ambayo inakwenda kukiwakilisha taifa hili la Tanzania kimataifa. Bernard Morrison is back, mwanamichezo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, kazi yangu ni kukujuza kile ambacho kinaendelea kimichezo. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV. Anayehariri video hii ni Albert Mringo, Nazia Pakti Bigi.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.